Ya leo Ubaoni.
Leo siku ya Jumatano, msikilizaji, tunaungana pamoja katika ripoti ya leo hapa EFM, na kikubwa zaidi tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Rahma. Hakika ni mafundisho makubwa sana ambayo ndugu yetu anayawakilisha kwetu. Nakumbuka ripoti ya leo tunaziwakilisha zile simulizi za kweli, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, na tunayaleta kwako kwa njia ya simulizi. Mimi Veronica Frank, basi sina mengi leo. Machache niliyokuwa nayo ni kukukumbusha pale tuliishia jana na tusogee mbele zaidi. Jana tuliishia ndugu yetu Rahma akitueleza huyu mwanaume tayari ametoka gerezani na amerejea nyumbani, na yeye amekuwa na maamuzi ya kutaka kuondoka, lakini wakati akiwa anataka kuondoka mwanaume huyu ameweza kurejea. Lakini mwanaume huyu anasema yuko tayari kuzungumza ukweli wote na anahitaji msaada kutoka kwa Rahma. Ni nini ambacho kinaendelea? Karibu leo siku ya Jumatano tuyafahamu mengi zaidi. Asante kwa Airtel Tanzania ambao ndio wahisani wetu wakubwa katika ripoti ya leo, siku njema ya leo. Kama bado una line ya Airtel, nataka nikwambie kuwa na line ya Airtel, na ndio maana kila kitu kwetu ni smart. Sasa mimi nikwambie, huna sababu ya kuwa na mtandao ambao una scratch scratch. Bwana, Airtel Super 4G nataka nikwambie na kasi zaidi. Airtel Super 4G inakurahisishia kudownload, kuupload kazi zako faster. Unachekicheki video za hapa na pale. Ukiingia huko YouTube wapi, uko unataka kucheki movie, yani ukiwa na Airtel Super 4G mambo yako hivi, kwa sababu ya kasi iliyomo ndani yake. Unangoja nini sasa? Hamia Airtel Super 4G uweze kufurahia haya mengi mazuri ambayo nakueleza. Airtel the smartphone network. Rahma anasema mpenzi wangu aliniambia, nataka nikwambie shughuli zote nazozifanya na siku nyingine nitakupa historia nimefikaje katika nchi hii. Rahma anasema huyu mpenzi wangu ni Mwafrika mwenzangu, yeye atoke nchi za Afrika Mashariki, anatoka Afrika ya Kati. Tuko hapa, mimi sikuwa najua hayo, lakini sasa naanza kuyajua na naelekea kuweza kuyajua zaidi, hata kujua anatoka wapi. Rahma anasema mpenzi wangu aliniambia mimi najishughulisha na madawa ya kulevya. Usiogope ninapokuambia haya. Ni shughuli ambayo kwa siku za mwanzo nilichukia na sikupenda kwa sababu najua ni hatari, lakini kwa maisha ambayo nilikuwa nikiishi hapa, sikuwa na kazi nyingine ya kuweza kufanya ya kuweza kunipa chochote zaidi ya hiyo. Ndio kazi ambayo sisi wengi tunaokuja huku tunaifanya, hakuna nyingine. Wasichana kuuza miili yao na hata wanaume pia wanafanya hivyo, na kama unakuwa upendi hivyo, basi utajiingiza huko, na kama sio huku, basi utafanya kazi tu zingine za kipato kidogo zenye manyanyaso mengi. Sasa mimi nilitokea toka huko kwenye manyanyaso mengi, lakini baadaye nikaonekana naweza nikafanya kitu cha kuweza kuniinua zaidi. Maisha nayoishi leo sikuwa nayo siku za nyuma. Rahma anasema alizidi kuniambia kaka huyu, aliniambia mimi nchini kwetu maisha yalikuwa magumu sana kwangu mimi. Mimi nipo na vipaji vingi vingi tu, na rafiki yangu aliniambia kwamba nikija huku lazima nitapata kitu cha kufanya. Ni kweli aliweza kuniambia hivyo, nami niliweza kufunga safari. Nilikuja huku nikiwa sina chochote, kwa hiyo rafiki yangu ndio aliweza kunikutanisha na au maajenti ambao walisema kwamba nitalipa baada ya kufika hapa. Kwa hiyo hata passport yangu pia ilikuwa chini yao. Lakini nikaanza kutumikishwa kwenye vitu visivyo vya kawaida, nikatoroka. Nilivyotoroka nikatazama maisha mengine, nikaanza kufanya vibarua vya hapa na pale. Manyanyaso ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini nikiwa katika sehemu moja, nikiwa nafanya kazi za usafi kwenye nyumba moja, ndipo nilipokutana na huyu mama ambaye mimi namuita mama. Sijui aliona nini ndani yangu, na alikuwa na kijana ambaye anataka kunifikia umri kama wangu, na mme wake alishauawa. Ndipo alipoanza kunisogeza mama huyu na kunitoa katika maisha ambayo nilikuwa nikiishi na kunipeleka kwenye maisha angalau naweza nikasema na mimi ni binadamu, na mimi kuna mtu ananijali. Akaniambia, Rahma, sisi hutoka nchini kwetu na tunakuwa na mitazamo kuhusu nchi za wenzetu ya kwamba huko ndio kuna maendeleo zaidi, nikienda huko nitatoka, kwa sababu kuna wenzetu wanatudanganya.
Ya kwamba tukija huku, kwa mfano mimi, watu wakiniona niko huku wanajua niko naishi maisha ya utajiri kwa sababu niko huku siku nyingi sijai kurudi nyumbani, lakini hawajui naishi vipi huku, hawajui nafanya nini huku. Wao wanarubuniwa na picha, na kuna kipindi walikuwa wengi wanataka niweze kuwafanyia connection waje, lakini kwa sababu najua huku kulivyo, yeyote ambaye nilikuwa nikipata nafasi ya kuzungumza naye nilikuwa nikimwambia sentensi moja: tulia nyumbani, mbona nchi yetu ni nzuri na ina vitu vizuri vya kufanya. Akinieleza na kipaji fulani nataka nije, namwambia tulia, hata huko huko kinaweza kikakua. Wakahisi na wabania, lakini ukweli ndo huo. Sijawahi kupenda kuona kuna mtu nampitisha kama ambako nimepita mimi, na ndio maana naguswa sana nikimwona mtu anapita katika yale nilipita mimi na bado hajapata mpenyo. Mimi nilipata mpenyo kwa kupitia huyu mama. Huyu mama ndo alinifanya nikafeel, nikaona mimi ni binadamu. Rahma, usione nchi za watu, kuna mateso mengi sana tunapitia. Kuna mtu anakuona kama mbwa tu, yani wewe si binadamu mwenzake. Nilimuuliza, na huyu mama ilikuwaje mpaka akakusogeza kwenye maisha yake? Akaniambia huyu mama mume wake aliuawa. Mume wake alikuwa akijihusisha na madawa ya kulevya, lakini aliweza kumfundisha mke wake. Kwa hiyo baada ya muda tu mke wake alianza naye kufanya ruti zile zile ambazo mume wake alikuwa akifanya. Na ndio maisha rahisi ya huku kwa watu kama sisi. Usipofanya hivyo utafanya nini? Unahitaji kulipa kodi, unahitaji ufanye nini, unahitaji ufanye nini? Na la sivyo basi mtaishi magetoni. Mtakaa chumba watu wengi. Utaishia kuzaa na kupata watoto na maisha yanakuwa magumu zaidi. Ndio mnakuwa siku zote watu wa hivyo. Kwa hiyo alianza kufanya zile deal kwa sababu tayari alikuwa yuko na connection na watu ambao mume wake alishamwachia na anajua wapi mzigo unapatikana. Kwa hiyo akaanza kufanya. Kwa hiyo huyu ndiye alinichukua na kunilea kama mtoto wake, na huyu ndiye aliyenifundisha hizi kazi, na ndio tukaanza kuwa pamoja, kuishi kama mama na mtoto. Nikaambia ina maana hana watoto wengine? Akasema alikuwa na mtoto mmoja tu. Na nikauliza mtoto wake yuko wapi? Akaniambia mtoto wake alifariki. Nikaambia ilikuwaje? Akaniambia mtoto wake alikuwa resi sana, hana utulivu kichwani, anafanya maamuzi anapoamua, mbishi sana. Kwa hiyo kuna siku moja alikamatwa, akaleta ubishi. Unajua huku ukikamatwa hutakiwi kuwa mbishi sana. Ukiona kama unazidiwa, salenda, kwa sababu unaweza ukamalizwa. Usilete ubishi. Kwa hiyo yeye alipokamatwa, kwa sababu kichwa chake kiko resi, aliweza kupanic sana. Kwa hiyo katika harakati hizo, katika kutaka kujihami, alichomoa kisu. Alipochomoa kisu, basi wakamwahi, wakammaliza. Ndivyo hivyo mtoto wake alivyopoteza maisha. Nikasema mbona ni mtu mzima, kwa nini asiache hizo shughuli? Anasema ndio shughuli anazozifanya, hakuna kingine anachofanya. Nikaambia nilishawahi kumuona kama ana spidi sana ya kutype, anafanya shughuli gani tena? Akaniambia kwa sababu nataka kujua, nitakueleza yote. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Rahma. Rahma anasema kaka huyu aliendelea kunieleza haya. Akaniambia shughuli ya uuzaji wa madawa ya kulevya tunaofanya ni very simple. Ni kuchukua mzigo na kupeleka eneo fulani. Ni kuchukua mzigo na kupeleka eneo fulani. Basi umemaliza. Unapeleka mzigo, unapewa mzigo, umemaliza. Unatulia, unaenjoy maisha. Mbaya tu ukikamatwa. Kwa nini ubaya ukikamatwa? Ni kama unakosa umakini. Nikamwambia sasa ulivyokamatwa ulikosa umakini? Akasema hapana, nilikuwa makini ila kuna mtu alinichongea. Kuna mtu mmoja nilishai kumuuzia. Baadaye nikaamua kuacha kumuuzia. Akaamua kunichongea. Nilishangaa. Nikamwambia sasa kwa nini unaingia gerezani na kutoka? Akaniambia kwa sababu chain yangu ni kubwa. Kwa nataka nikuingize katika hiyo chain, huwezi kukamatwa. Na kama ukikamatwa, wewe ni mwanamke wala huwezi kupigwa. Mwanamke anaheshimika sana huko. Hauwezi kupigwa, zaidi zaidi utapelekwa tu ndani, lakini kwa sababu uko na watu nyuma yako wenye nguvu, utakaa tu miezi miwili mitatu natoka. Nikamwambia mwanamke unayempenda unataka kumuingiza katika makundi hayo? Akasema na hiyo ndio true love ya kuambiana ukweli katika shughuli tunazozifanya. Akaniambia kumbuka, mimi sasa hivi natazama kwa kesi ambayo nimekutana nayo, kwa sababu humu ndani walikuta mzigo. Ni issue mbaya sana kukuta mzigo, unajua ni bora Wakukamate, wakuhisi, lakini sio kakuta mzigo, na walikuta mzigo mkubwa kidogo. Kwa hiyo kesi imekuwa ngumu, siwezi kufanya chochote sasa hivi. Sasa nataka unisaidie kitu, tupate pesa tuweze kuona wapi tunaanzia. Niliweza kukataa, nikasema mimi siwezi kufanya hivyo. Akaniambia ila unaweza kujiuza, ila kufanya ishu za dakika 2 na ukapata ile unaona ni kazi. Nikamwambia hapana, sihitaji siku moja iwe historia kabisa mimi kurudi nyumbani, sihitaji. Nakumbuka akaniambia usiseme hivyo, hautakamatwa wewe na hakuna baya yote itakalokukuta. Njia ninayokufundisha ni njia ya kike ambayo ni rahisi sana. Alinibembeleza na kuniambia hakuna namna nyingine ya kuishi kwa sababu yeye ndo namna ambayo anaishi. Hana fedha na hapa kwenye nyumba inabidi tuhame kwa sababu mwenye nyumba hataki tena.
Ripoti ya leo ubaoni.
Rahma anasema nikawa sina namna. Baada ya kuweza kunieleza kwa muda mrefu na kuniambia hakuna namna nyingine, na ndipo alipoweza kunielekeza namna ya kuweza kufanya kazi kwa urahisi na tukapata pesa ambayo inaweza kutusaidia kwa ajili ya matumizi ya hapa na pale. Sisi ni wapenzi, kwa hiyo tuliendelea kushare maisha yetu ya kimapenzi kama kawaida. Nakumbuka tukiwa bado tuko hapa hatujahama, ndipo alipoweza kutoa ule mzigo aliokuwa ameweka mule ndani. Kumbe haikuwa rahisi mimi kuweza kuona mzigo huu mahali ulipokuwa umefichwa. Nikamwambia kwa nini rafiki yako alitaka kugeuka na kutaka kuchukua mzigo? Akasema alikuwa hajui mzigo uko wapi, ila anajua mzigo uko ndani na hawezi kusogea hapa kwa sababu anajua kuna watu wanamwangalia sana yule. Kwa hiyo asingeweza kusogea hapa, wangejua lazima kuna mzigo mwingine uko humu ndani. Lakini hakuhifadhi yeye, mimi ndo nilihifadhi, ila nilimwambia kuna mzigo ndani, lakini akawa hajui ni wapi. Kwa hiyo pengine alikuwa anakuuliza akijua wewe unajua ili uweze kuupeleka. Nikaambia kwani mnazungukana? Akasema wewe acha tu hizi issue bwana, acha tu. Mtu akisha kuona umekamatwa na akaona una kesi ngumu, anajua sasa huyu basi anataka kuanza kufanyia mambo mengine mengine. Mtu ambaye namwamini, ambaye hawezi kuniacha ni yule mama, atakuwa nami majira yote, na ndio ameweza kunipigania na kuweza kumweleza bosi wangu, na bosi wangu kuhakikisha anapambana mpaka anatoka. Nikamwambia kwa mna mabosi? Akaniambia yote hayo utayajua. Nakumbuka aliweza kuchukua mzigo huu na kuanza kunieleza aina zote za madawa ya kulevya, aliweza kunieleza na akaniambia hizi zilizopo ni madawa ya namna gani. Akaniambia sasa kuna mteja wangu wa siku nyingi, na huyo mteja alikuwa ni wa taifa hili hili, yani ni mtu wa asili ya hapa katika nchi hii. Akaniambia huyu mteja wangu mkuu, na ameniambia anahitaji mzigo. Sasa kuna fedha na mdai ya nyuma, utaenda kumpa mzigo, atakupa fedha yote. Akaniambia utatumia gari, ukifika hapo unashuka, ukishashuka unachukua mzigo, unatembea kwa mguu moja kwa moja, unafuata ile gari ambalo umeambiwa namba. Utakapofika, mkono mmoja unampa mzigo, mkono mwingine unachukua pesa. Utaondoka haraka haraka, usirudi kwenye ile gari tena, utaenda kwenye gari jingine. Una maana utatembea na mpaka kufika kwenye ile gari jingine, halafu utarudi huku. Nikamwambia mbona sikuelewi, kwani kwenye hii gari naenda peke yangu? Akasema kuna mtu unaenda naye ambaye atakushusha, utavuka barabara, utaenda kulifuata ile gari. Ukitoka utaelekezwa, utakuta gari nyingine, utapanda, utaleta mzigo. Nilimwambia sawa. Nakumbuka nikavaa vizuri tu kisichana, nikawa nimependeza na jinsi ambavyo Mungu amenibariki na urembo wangu, nikapendeza vizuri. Rahma anasema niliweza kuanza safari kama nilivyoelekezwa. Kweli niliweza kwenda mpaka katika ile gari niliyoelekezwa. Nilimkuta mtu mwenye asili ya hapa, yaani ni tofauti na sisi. Niliweza kweli kumpa, wala hamna mazungumzo, niliweza kumpa na akanipa mzigo upande mwingine. Niliondoka na kufuata maelekezo kama nilivyoelekezwa, nikafanikiwa moja kwa moja, nikamletea mzigo. Kweli zilikuwa ni fedha. Akaniambia huyu mtu ameleta fedha nusu. Alimtafuta na kumwambia kwa nini umenipa fedha nusu? Akaambia bwana, mzigo nitakumalizia, mzigo nitakupa, kuna mambo yalikuwa yameingiliana, nitakapokuja kuchukua mzigo mwingine na lile deni pia nitalilipa. Akamaindi sana mpenzi wangu, akasema huyu analeta mambo yake. Tulizungumza hivyo, lakini fedha ikiwa imepatikana, tukahama hapa. Rahma anasema tukahama tukaenda kupanga nyumba nyingine, ambayo nyumba tulihama kabisa eneo hili, yani tukaenda mbali na hapa. Akaenda kupanga nyumba nzuri zaidi ya kule tulikokuwa tunakaa. Akaniambia sasa tufanye kazi. Nakumbuka mara nyingine tena akaniambia huu mzigo utaenda kuupeleka, yani kama natoka hapa naenda mkoa mwingine. Kwa hiyo tuliweza kukata tiketi ya basi na moja kwa moja nilianza safari nikiwa nipo na mzigo. Nilisafiri mpaka kufika kwenye huo mkoa. Nimefika nikapokelewa na mtu. Ilikuwa ni makubaliano mpaka anikamilishie fedha ndo nimpe mzigo. Kwa hiyo mimi ilibidi niweze kufikia hotelini nisikilizie mpaka huyu mtu aseto mambo yake alete pesa. Na alipokuja huyu mtu ambaye anakuja kuchukua mzigo alikuja na pesa nusu. Nikamwambia amekuja na pesa nusu, akaniambia hapana, usikubali kumpa mzigo. Nikakataa kumpa mzigo. Na kwa sababu pale nilipokuwa nikamwambia mimi sina mzigo, nimekuja kuangalia kama una hicho kiasi hicho fedha ambacho amesema. Lakini ikanibidi nikae pale siku 3 ili niweze kukamilishiwa hiyo fedha na mimi nitoe mzigo. Kweli nilikaa siku 3, akachukua mzigo, akanipa fedha na mimi nikaweza kurudi kwa mpenzi wangu na kumpa hii fedha. Akaniambia, si unaona kazi ilivyo rahisi? Kuna ugumu wote umekutana nao? Hizi fedha ni za kwako. Tunaenda kukomboa passport yako. Nikamwambia nitashukuru sana. Akaniambia pengine kazi ukaipenda na ukaifanya siku zote na ukaifurahia. Nikamwambia hapana, naifanya kwa sababu na uhitaji wa fedha na kwa sababu umeniahidi kwa kupitia fedha hizi zinaweza zikanisaidia mimi kuweza kupata passport yangu na kukamilisha michakato mingine. Akaniambia unadhani ukishakomboa na kupata passport yako unaweza ukaondoka haraka haraka? Unahitaji nauli. Lakini unajua wewe umekaa hapa nchini muda mrefu, ume overstay. Unajua unatakiwa kulipa madeni yako. Unajua madeni yako ni kiasi gani? Utakapokuwa unataka kurudi nyumbani, gharama zako zote zitapigwa chini. Akaniambia unaweza ukajikuta unadaiwa fedha nyingi kwa sababu ume overstay. Nikamwambia kiasi gani? Alivyonipigia hesabu akaniambia unaweza ukalipa hata milioni 2.5 za Tanzania. Hiyo ni tofauti na nauli. Lakini pia akaniambia lazima wataangalia ulipokuwa unaishi, watafanya uchunguzi, kuna tukio gani la uhalifu umefanya nchini kwao. Kwa hiyo watakapojiridhisha kwenye interview watakayofanya na uchunguzi wao, ndio utaweza kuruhusiwa kurudi nchini kwako, na watataka kujua kwa nini ume overstay, kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya hapa nchini kwao. Kwa hiyo sio tunatafuta pesa tu kwa ajili ya kukomboa passport. Kuondoka hapa inahitaji fedha. Akaniambia hujawahi kuona watu wengi wanakuja hapa wakishalipa pasipoti zao, wakishalipa hizo fedha zao ambazo zimewafanya wakae hapa bila kulipia, wanarudi nyumbani kwao wakiwa watupu, hawana chochote. Watu wanasema walikuwa Ulaya, huyu alikuwa nje huyu, lakini anarudi akiwa hana chochote. Mnajiuliza huyu yuko nje alienda kufanya nini? Hata wengine wana hofu ya kuweza kurudi nchini kwao, wanajiuliza wataanzia wapi, lakini ni maskini wakubwa huku, kwa sababu kuna gharama za kuweza kulipa pia. Lakini nisikuogopeshe, zote hizo tutazitafuta. Kamwambia sawa. Na yakumbuka haya siku zote katika maisha yangu. Rahma anasema tayari nikiwa nimeingia katika magenge haya ya kuuza madawa ya kulevya, nilikutana na msichana ambaye ni Mtanzania mwenzangu akiwa naye anafanya hizi deal za madawa ya kulevya. Mwenzangu kama alikuwa mzoefu kidogo mwenye kufanya hizi deal, lakini mpenzi wangu aliniambia achana na ile genge lao, ni hatari sana. Nikamwambia kwa nini? Huyu ni mtu ambaye tunatoka naye sehemu moja. Akaniambia mbona watu ambao wanatoka nao sehemu moja ni wengi sana. Akasema unazungumzia Tanzanian girl, wako wengi sana na wengine wengi wako ndani. Na akaniambia maskini hakuna hata watu wanaweza kwenda kuwatoa. Akaniambia unajua kuna mwingine anaweza kata na miaka 6 yuko ndani, yuko tu gerezani na hamna mtu akweza kumtoa. Wengine ndio hivyo wanaishia tu kuuawa, mbona wako wengi. Sipendi genge za hao wasichana kwa sababu wanafanya vitu vyao kwa rafu sana, usiwasogelee hao. Aliweza kuniambia mpenzi wangu ni mtu mwenye kujua mambo mengi sana, na kwa sehemu kubwa watu wanaodili na mambo haya wanajuana.
Nilimsikiliza katika kile anachokisema.
Ripoti ya leo ubaoni.
Niliona maisha yanaanza kubadilika kwa sababu sasa hivi tunakaa kwenye nyumba nzuri, mapenzi motomoto, na tunazidi kukusanya fedha kwa ajili ya kuweza kurudi nyumbani. Basi maisha yaende hivyo. Pamoja kwamba mpenzi wangu alinizuia sana nisikutane na huyu Mtanzania mwenzangu ambaye ni msichana. Nakumbuka siku moja nilipambana na nikakutana naye. Akaniambia tuondoke, yani tuondoke hapa tulipo, twende kama kwenye mkoa mwingine, ile eneo jingine, kuna namna ambavyo wao wanatamka miji yao. Kwa hiyo twende huko. Rahma anasema akaniambia tukienda huko huko ndiko kuna mafanikio makubwa zaidi ya hii shughuli. Huko tunapata pesa ndogo ndogo, kule ndo kwenyewe. Ni huko na maana ndo kuna magenge yenyewe ya ukweli ukweli huko. Nilikwambia ni lini unatamani kuweza kurudi nyumbani? Akaniambia yani nikwambie, mpaka sasa hivi bado sijakomboa passport yangu. Na nimekaa hapa kwa muda, yani natakiwa nikusanye pesa nyingi. Na sitaki kurudi nyumbani kizembe. Ndio maana nataka niende huko nikafanye deal kubwa. Ikiwezekana linifanikishe. Sasa huyu mwenzangu yeye anajiuza pamoja na kufanya mambo ya madili ya madawa ya kulevya. Lakini mimi niko na mpenzi wangu, ina maana sijiuzi, sifanyi kama vile nilivyokuwa naishi zamani. Tulizungumza mengi kuhusu Tanzania, nikamweleza jinsi ambavyo mimi nilikuja pasipo kutarajia. Yeye akaniambia mimi nilikuja wakati nikiwa najua kila kitu, kwa sababu kuna mshikaji wake ndo alikuwa amempa huo mchongo. Nikamwambia uogope, uone ni hatari sana. Akasema ndio, kuna wenzetu wengi wako ndani, wengi, na kuna kama hivyo wawili waliuawa. Nikaambia wewe? Akasema yeye, hao ni watu nao wajua kabisa. Kaambia wewe? Akasema yeye, watu wazembe wazembe nini, alafu kuna magenge mengine unakuta unaingia wanakutoa chambo, alafu kuna wengine ukishakamatwa wakusaidia mabosi zako, yani wanakuacha unafia huko. Nikamwambia sasa una hakika gani kama ukikamatwa unaweza ukasaidiwa? Akasema sijawahi kukamatwa, namshukuru Mungu, lakini niko na watu makini nafanya nao kazi. Sema tu nimeona wananitumia sana. Yaani natafuta kingi alafu nawapa kingi wao alafu wananipa kidogo. Ndio maana najiuza huko nafanyaje, yani sifikii pa mafanikio. Sasa katika shughuli ambazo nilikuwa nafanya ubaya zaidi, nikajikuta na mimi naanza kutumia madawa. Kuna nilikuta yani niko katika wakati mgumu kwa sababu nahitaji madawa pia kwa ajili ya kutumia. Wameshajua upungufu wangu huo, basi wananifanyia ndivyo sivyo. Sasa na mimi nataka fedha. Aliweza kunieleza mengi, nikaogopa sana. Tulizungumza hivyo vizuri tu, lakini kaambia uwe makini. Mimi napambana hapa kwa ajili tu ya kuweza kupata pesa ya kurudi nyumbani. Sitaki chochote. Sitaogopa kurudi nyumbani nikiwa sina kitu. Hata kama watanidharau wakaona kwamba nilienda huko Ulaya kupoteza muda, potelea mbali. Mimi cha msingi tu nataka nirudi zangu tu nyumbani basi. Akaniambia sawa, lakini ungekusanya hata fedha yako uwe na fedha urudi upate heshima yako kwa nyumbani. Kaambia hapana. Mpenzi wangu mimi hawezi kuniruhusu pia nifanye hayo. Tulizungumza hayo mengi na tuliachana naye. Mimi nikaendelea na maisha yangu na mpenzi wangu akiwa na deal ananieleza, nenda na alikamilisha na nini. Tulikutana na huyu mama tukazungumza. Sasa najua sio mamake mzazi, najua ni mtu anapiga naye deal. Na hata akawa anakuja huyu mama anakaa hapa siku ngapi anaondoka. Tukawa tunaishi hivyo. Nakumbuka siku moja, siku ambayo mpenzi wangu alikuwa ananiambia nitarudi kwa yule mteja ambaye nakumbuka ndio mteja wa kwanza kabisa mimi nampelekea mzigo, ambaye ni mtu wa taifa hili. Nitampelekea mzigo, hakikisha anakupa pesa. Na akaniambia yuko mkoa mwingine, na maana hayuko hapa. Kwa hiyo itanibidi nisafiri niende mpaka katika huo mkoa mwingine nikampe huyo mshikaji huo mzigo. Nikamwambia sawa. Na kweli tuweza kukata tiketi, nikaanza safari, nikaenda mpaka hiyo sehemu. Nimefika, niliweza kumuona, nikaambia naomba mzigo. Akaniambia kuna muda wa kupoteza hapa, chukua, mimi siwezi kudanganya. Chukua hizo fedha nipe mzigo. Sasa kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyokuwa, siwezi kuhesabu hapa fedha. Nikahofia usalama wangu pia. Ilibidi tu nichukue zile fedha bila kuhesabu. Nikaenda kuhesabia mbele ya safari, ila nikazikuta hazijakamilika. Mpenzi wangu akaniambia huwezi kuondoka hapo mpaka hizo fedha akumalizie. Sasa nataka tufanye kitu. Akanielekeza namna ya kuweza kufanya, kwa sababu yule mteja alikuwa bado anaendelea kuhitaji tena mzigo. Alinielekeza kuna mtu atakuja Ataniletea mzigo, mzigo huu ni feki. Nikamwambia feki maana yake nini? Akasema feki chochote, unaweza ukaa unga wa ngano, unga wa nini, lakini ni feki. Kuna namna yetu sisi tunafanya. Sasa yeye anataka animalizie fedha yangu mpaka mzigo mwingine nitakapompa. Kwa hiyo tampelekea mzigo feki. Nitafanya kama mlivyofanya, utachukua fedha utampa mzigo na hakuna muda wa kupoteza, ondoka mara moja. Nikamwambia sawa. Rahma anasema kweli nilifanya kama alivyonieleza, na kweli akachukua mzigo ambao unaambiwa ni feki, wanafanyaje mimi sijui. Nilichukua fedha nikaondoka moja kwa moja na kuanza safari ya kuweza kurudi kule. Rahma anasema nikiwa njiani niliweza kupigiwa simu, namba nisiyoijua. Nilipopokea kumbe ni yule mshikaji, hakutumia namba yake. Huyu mshikaji akaniambia, usinichezee binti, usinichezee, wewe ni mgeni kwenye nchi hii, nitakufanya kitu kibaya, rudisha hiyo fedha. Nikakata simu, nikafika moja kwa moja mpaka kwa mpenzi wangu, nikamweleza. Akaniambia mimi pia amenisumbua, fedha iko wapi? Nikamuonyesha. Akaniambia huyu waga anajifanya mjanja sana, namdai fedha nyingi sana, hata hizi bado hajamaliza. Yeye anapenda sana mzigo na hapendi kutoa pesa. Akisimama anatutishia kwa sababu sisi ni wageni, hamna kitu kama hicho, tutapambana naye. Rahma anatueleza haya katika safari ya maisha yake. Rahma anasema nikiwa nipo katika taharuki sasa, anapata woga, maana mtu wa taifa hili mnagombana naye anaweza akakuchongea pengine. Rahma anasema nilipokea simu ambayo ilipigwa kwenye namba ya yule rafiki yangu ambaye anatoka Tanzania, ndo alikuwa ananipigia simu, nikapokea. Nimepokea nikasikia sauti ya msichana, lakini sio rafiki yangu. Akaniambia kwa majina, akaniambia fulani amekamatwa, amekamatwa na mzigo, na hivi ninavyokuambia yupo ndani. Nikamwambia imetokea lini? Akasema amekamatwa juzi, kwa sababu unatoka nchi moja na yeye, msaidie mwenzio. Niliweza kumwambia maneno haya mpenzi wangu. Akaniambia wewe nani anakuambia watu wanasaidiana kwenye vitu kama hizi? Ukienda kule unajumuishwa na wewe. Akaniambia rafiki yako ataozea gerezani, niamini mimi. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema yeye, yani hawa watu wanaowatumia ni watu ambao wanaoona wao kama mbwa fulani, si binadamu yani, hawana thamani yoyote. Wakiongea na wewe wanakuona wa thamani, ukikamatwa thamani yako imeishia hapo. Umeona mimi nilivyopata tatizo, kuna mtu alisogea? Hivi ndivyo ambavyo hizi dili zinavyofanyika. Hakuna mtu anayesogea, anasogea tu mwenye nguvu, mwenye mamlaka ndo anasimama na kukutetea. Tofauti na hapo umeisha. Nilisikitika sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Rahma katika ripoti ya leo hapa EFM. Rahma anatueleza haya kwa utaratibu kabisa, tuweze kuyafahamu mengine ambayo hatuyafahamu. Msikilize Rahma mpaka mwisho, atakwambia kitu cha kukusaidia. Mimi kwa leo niishie hapa. Zaidi nawashukuru sana wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania. Asante kwa leo, tuonane kesho.
Ripoti ya leo ubaoni.
TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G